Kwa hiyo tuna sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza ni nini? Sababu ya kwanza ni nini? Uumbaji. Sababu ya pili, ukombozi. Sababu ya tatu, utakaso. Sababu ya kwanza tumeiona Kutoka 20, si ndio? Kuanzia fungu la 8. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Sababu ya pili tumeiona kwenye Kumbukumbu la Torati, si ndio? 5. Tuko pamoja eh? Kumbukumbu la Torati 5. Si tumeiona vizuri hiyo fungu tulilosoma? Kwa sababu hiyo Bwana Mungu, kwa sababu alikutoa Misri, anakuamuru uitunze nini? Sabato. Sababu ya tatu, Ezekieli 20 fungu la 12, naliwapa sabato zangu ziwe ni ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana ninayewafanya nini? Ni ishara ya utakaso. Usikilize hii kwa makini. Unaposoma Agano la Kale, kipo kitu kimoja ambacho ni principle kinachosimama kama nembo, kama kitambulisho cha uweza wa Mungu, nacho ni Sabato. Maana yake ni hii: uweza wa Mungu baada ya kuwepo Sabato ikadhihirishwa. Kwa hiyo Paulo anaposema Injili ni uweza, anachomaanisha ni nini? Hauwezi ukatenganisha Sabato na Injili. Tuko pamoja? Hauwezi ukatenganisha Sabato na nini? Ukiondoa Sabato, umeondoa wokovu. Niwakaribishe katika ibada ya mchana wa leo, wageni kwa wenyeji. Kama ambavyo nimekwisha kutambulishwa, majina naitwa Petro Tumaini. Nilishangaa sana siku moja wakati nasoma kitabu kimoja kinaitwa The Book of Amazing Facts, kitabu cha kweli za kushangaza au kweli za ajabu. Kimeandikwa na mtu mmoja anaitwa Doug Batchelor. Katika kitabu hiki ameandika maajabu mengi katika uumbaji wa Mungu. Nikasoma habari hii, nilisoma habari nyingi, nilisoma kuhusiana na nyuki, nilisoma kuhusiana na nge, nilisoma kuhusiana na vitu tofauti tofauti. Nikawa interested na huyu kiumbe anayeitwa samaki aina ya nyangumi. Jambo la kwanza la ajabu ambalo nilishangaa, nyangumi anazaa na samaki wengi wanataga. Jambo la pili nililoshangaa, mtoto wa nyangumi anayezaliwa ni mtoto mdogo sana, lakini anakuwa kwa kasi ya ajabu. Na kilichonivutia zaidi katika uumbaji wa Mungu, kiumbe ambaye ni mkubwa kuliko viumbe wote aliowaumba Mungu, anayefahamika sasa hivi ni samaki anayeitwa nyangumi. Nyangumi ambaye amewahi kurekodiwa katika historia mwenye uzito, alikuwa ana uzito wa tani 120. Ninapozungumzia tani inamaanisha kilo. Ni kilo ngapi ukikonvert? 1000, eh? Kilo moja sawa sawa na tani moja. Kwa hiyo piga tani 120 sawa sawa na kilo ngapi? Huyu kwa siku chakula anachokula, nyangumi mkubwa kwa siku anakula chakula cha tembo mkubwa wa Afrika mwenye uzito wa tani 5. Kilo ngapi? Kilo 5,000. Ni chakula chake cha siku hii. Jamani, siku ngapi? Siku moja tu peke yake.
Fikiria inachukua uwezo gani mpaka kufikia tani 120. Gari ya kawaida inayopita kwenye gari za barabara za Tanzania, semi-trailer yenye uwezo mkubwa inabeba tani 40 kwa kumbukumbu zangu. Kwa hiyo nyangumi mmoja akifa, tukasema nyama yake isafirishwe, zitachukuliwa semi-trailer 3 kwa ajili ya kuweza kumsafirisha. Urefu wake nikawa ninapiga hesabu. Sasa nilipiga hesabu za kawaida, unachukua vitanda vya futi 6 kwa 6 unganisha vitanda 18. Huyo ni kiumbe anaitwa nani? Nyangumi. Sasa ukimwacha huyo, tunaangalia kitu kimoja katika uumbaji wa Mungu. Kuna kiumbe huyu mdogo sana anayeitwa nyuki. Nyuki mmoja, safari anayoifanya kwa ajili ya kwenda kuzungukia maua, kwenda kutafuta sukari kwa ajili ya kuweza kutengeneza kijiko kimoja cha chai, tablespoon, teaspoon, sorry, kutengeneza kijiko kimoja, anazungukia mamilioni ya maua, na ukipiga toto ya kilometa maizi anazosafiri kwa ajili ya kutengeneza hichi kijiko ni sawa na kuzunguka dunia nzima 3 times. Na huyu ukija kwenye mzinga ule wa nyuki, wapo nyuki ambao ni walinzi, yupo malkia ambaye jukumu lake ni kuzaa tu yale matoto, na ili aweze kuzaa anasafiri kwenda umbali mrefu kwenda juu. Akisha safiri yanakuja madume kwa ajili ya kumzalisha, yanamfukuza. Dume litakalofanikiwa kumpanda linakufa siku hiyo hiyo. Na hapo sasa ndio anakuja kuzaa yale matoto yanayokuwepo kwenye masega ya asali. Na hawa nyuki wana majukumu tofauti tofauti. Ni kingdom inayojitosheleza kwenye mzinga. Kuna nyuki wanaolinda, kuna nyuki ambao wanafanya kazi kama coolers ya kupooza mzinga ili asali isimwagike kipindi cha joto. Kwa hiyo hawa joto likipanda, wakishajua temperature inazidi, wanazunguka kwenye masega ya asali na wanaanza kupiga yale mabawa yatoe upepo, yanakuwa ni feni. Na kwa dakika moja ni mapigo milioni kadhaa ambayo yanafanya pale paweze kupoa. Na hawa wanaenda kwenye maji, wanaenda wanachukua maji, wanakuja wanapoza, wanapoza. Kukiwa na baridi, wapo wanaofanya kazi ya kuweza kuleta joto, wanazunguka kwenye yale masega na kuweza kuyazingira na mabawa yao. Yapo mengine mengi ambayo yamezungumzwa kuhusiana na nyuki. Kwa hiyo nimetoka kwenye kiumbe mkubwa sana, nimekuja kwenye kiumbe mdogo, nirudi kwenye kiumbe mdogo zaidi ambaye huyu anaitwa ni mchwa. Mchwa ambao wanaishi chini ya ardhi. Nao kila sehemu utakapoona kichuguu ni taifa lililojikamilisha. Yaani mule walioko kwenye kile kichuguu kuna mchwa ambao ni jeshi, ambao hawa tokea watoto wanazaliwa, wanakuzwa, wanapewa training ya kijeshi kwa ajili ya kufanya ulinzi. Kwanza. Pili, kuna walezi ambao wanalea hawa watoto. Alafu kuna wale ambao wanafanya kazi ya kuhakikisha kwamba Stoku ya chakula haiishi mwaka mzima. Na ndio hawa ambao mvua ikinyesha wanatengeneza matenki ya maji. Ukitaka kujua hiyo, wale wakulima watanielewa. Ukikuta kuna kichuguu, chimba chini, utakuta kuna udongo mweusi mgumu sana, na ukiangalia ndani una vishimo vishimo usawa wa matundu ya maiki, vimetrapu maji, vinatunza hayo maji mwaka mzima. Alafu utakuta kuna chakula ambacho msimu wa mvua, mvua ikinyesha, wakitoka nje wanabeba ile stoku ya chakula, inaenda inatunzwa kule ndani. Na hawa wana uwezo wa kusafiri wakiamua kilomita kadhaa chini kwa chini, chini ya ardhi. Hata hapa tulipo inawezekana wanasafiri wako chini, lakini sisi tusijue. Kwa hiyo wamegawanyika. Kuna shule ambazo zinafanya training, kuna wanaofundishwa uwanajeshi, kuna wanaofanya kazi ya kuweza kuleta hichi chakula. Zipo jamii tofauti tofauti, kuna wanaofanya kazi ya ulinzi. Wote wamegawanya majukumu, kazi zote zinafanyika, kutoka kiumbe mkubwa mpaka kiumbe mdogo. Biblia inatuambia hivi vyote tunavyovizungumza, hivi vyote tunavyovizungumza viliumbwa kwa uweza huu mmoja. Fungua kitabu cha Zaburi 33 fungu la 6. Kwa neno la Bwana. Kwa neno la nani? Kwa neno la nani? Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Fungu la 9. Maana yeye alisema ikawa, aliamuru ikafanya nini? Ikasimama. Biblia inatuambia hivi vyote tunavyovizungumza, tumezungumza nyuki, tumezungumza samaki, tumemzungumzia mchwa, vipo na viumbe vingine vyote. Biblia inatuambia kwamba hivi vyote viliumbwa kwa neno la nani? Kwa neno la nani? Kwa neno la Mungu. Tena Biblia inasema hakufanya chochote kwa mikono yake, ila alisema ikafanya nini? Ikawa, na aliamuru ikasimama. Na Mungu baada ya kukamilisha uumbaji akasema ni rahisi sana mwanadamu kusahau uweza ambao umemfanya aweze kuwepo. Na hivyo akasema, I will put my memorial, nitaweka kitu ambacho kitakuwa ni kumbukumbu ya uwezo wa Mungu. Na hivyo somo letu mchana wa leo lina kichwa kinachosema unafanya hayo kwa uweza wa nani? Hicho ndio kichwa cha somo. Nimeanza kumzungumzia nyangumi, nimezungumzia nyuki, nimezungumzia mchwa. Dhumuni langu ni moja tu, tuone uwezo wa nani? Uwezo wa Mungu. Umewahi kujiuliza unapoiona hii miti hapa? Kuna mtu mmoja akajiuliza hili swali. Huu mti unapoanza kukua ni mti mdogo sana, unaanza kama unyasi, tena mdogo kuliko hiyo nyasi, lakini una uwezo wa kukua na kukua na kukua, lakini hauji ukachimba huko chini ukakuta kuna eneo limeachwa wazi la sehemu ya ardhi iliyochukuliwa kuumba huu mti. Swali ni hili, ni kitu gani ambacho kimeuumba, kimefanya uchomoze? Kuna miti mingine inaenda kilomita kadhaa imerekodiwa iko Kongo. Nilikuwa nasoma kashangaa sana, kuna msitu mkubwa vibaya mno Huko Kongo kuna miti imeenda kilomita kadhaa kwenda hewani, lakini haijachukua hata tone la udongo kwenye ardhi. Swali ni hili, hii inaitwa masi, eh? Wanasayansi mnaita hii inaitwa nini hili umbo? Hili umbo lote limetoka wapi? Halijachukua hata kijiko cha udongo. Ni kwa uwezo wa nani? Ni kwa uwezo wa nani? Uwezo wa Mungu. Mtu mmoja alipofuatilia akasema, aha, kuna nguvu moja inayofanya mti ukue, na hii nguvu inatoka kwenye miali ya mwanga wa jua. Na unajua hili jua ambalo huwezi ukalikodolea macho kwa dakika moja tu, hauwezi, ni reflection ya tone la utukufu kutoka katika kiti cha enzi cha Mungu. Nimesema ni nini? Tone. Kama tungechukua percentage ya God's glory, utukufu wa Mungu, hili jua halijachukua hata 1%. Na hiyo ndiyo mimea hii inachukua huo uwezo, inauconvert kupitia process ambayo wanasayansi wanaita photosynthesis, na kufanya huu mti unaendelea kukua na kukua na kukua. Na ndiyo hiyo energy ambayo ina sustain kila kitu kilichopo duniani, lakini ni tone tu la reflection. Kwa hiyo vyote vinaendelea kuwepo, hata sisi pumzi tunayovuta inatoka uwezo wa maisha yetu, nguvu inatoka kwenye mimea tunayokula. Mimea ilipata nguvu kutoka kwenye nini? Mwanga wa jua. Kwa hiyo hata sisi hapa tunaishi kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa nani? Kichwa cha somo, unafanya hayo kwa uwezo wa nani? Mungu akaweka memorial, kumbukumbu. Na ndiyo hii siku ambayo tumekaa hapa siku ya leo. Mwanzo sura ya 2 fungu la kwanza. Biblia inasemaje? Mwanzo 2 fungu la kwanza. Maandiko yanazungumzia hii memorial ambayo ingefanya mwanadamu asisahau uwezo wa Mungu. Maandiko yanasema kuanzia fungu la kwanza, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Biblia inasema siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Sasa naomba tuende straight forward. Anapozungumzia siku ya saba anamaanisha nini? Tuende kitabu cha Marko. Ni siku gani katika siku zetu tulizonazo leo? Tunaangalia siku ambapo uumbaji ulikamilika na Mungu akaiweka kuwa kumbukumbu. Twende Marko sura ya 16. Marko sura ya 16 kuanzia fungu la kwanza. Biblia inasema maneno yafuatayo: hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Biblia inasema haya manukato walinunua baada ya nini kuisha? Baada ya nini kuisha? Sasa kabla ya kuendelea mbele, hapa tunatafuta siku ya ngapi? Siku ya ngapi jamani? Siku ya saba, si ndio? Ndio dhumuni iliyotupeleka katika fungu hili. Biblia inasema fungu la pili, hata alfajiri na mapema, siku ya ngapi ya juma? Siku ya kwanza ya juma, wakaenda kaburini. Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayeliviringisha lile jiwe mlangoni pa kaburi? Walienda kaburini baada ya siku gani kuisha? Baada ya nini kuisha? Sabato. Hata alfajiri na mapema, siku ya ngapi ya juma? Ya kwanza. Kwa hiyo siku ya kwanza ya juma ni siku inayofuata baada ya nini?
Baada ya Sabato. Sasa ukitumia common sense tu kawaida, kabla hatujajiridhisha kwa maandiko, leo ni siku gani inayoitwa siku ya Sabato? Okay, twende kwa lugha rahisi kabisa. Umewahi kusikia hata watu wanaosali hiyo siku wanaitwa wa nini? Wanaitwa wa nini? Wa Sabato. Ni siku gani? Jumamosi. Tuko pamoja? Anasema siku hiyo inapoisha ndio inafuata siku ya kwanza ya juma. Swali ni hili, wiki lina siku ngapi? Siku saba. Kama siku inayofuata baada ya Sabato ni siku ya kwanza, siku inayofuata baada ya Jumamosi ni siku gani? Jumapili. Ukihesabia siku ya saba inakuja kuangukia juma ngapi? Jumamosi. Tujiridhishe zaidi. Na najua wasomi tunaenda kwa evidence. Anaendelea kusema Marko 16 fungu la 5, wakaingia kaburini. Marko 16, wakaona kijana ameketi upande wa kuume amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayuko hapo, patazameni mahali alipowekwa. Biblia inatuambia ni nini kilichotokea katika siku hii. Wanafika kaburini, wanajiuliza nani atakayeviringisha jiwe. Wanafika wanakuta jiwe lilishaviringishwa, wanaangalia mahali alipolazwa Yesu, wanakuta yupo au hayupo, patupu. Wakamkuta kijana, in fact ni malaika. Biblia inasema ukisoma kwenye vitabu vingine vya Injili. Unajua vitabu vya Injili vyote viliandikwa na wanafunzi wa Yesu, ila tuna namna tofauti za kuweza kuelezea kitu. Haya niliyoelezea tu mpaka sasa, ikitokea hapa tukapointi watu watano, kila mmoja aelezee nimesema nini, wote wataelezea kitu kimoja. Naweza nikaita tu hata watu watatu hapa niwaonyeshe mua, niseme haya, hebu kila mmoja aelezee mua. Kuna ambaye atachukua lisali zima kuelezea mua, alafu kuna mwingine ataelezea dakika hii 1 minute. Kwa hiyo na injili zimetofautiana kwa sababu ya namna uwezo ambao Mungu alitupa kuweza kuelezea. Kwa hiyo malaika huyu anasema hayupo, amefanya nini? Amefufuka. Kwa hiyo Yesu alifufuka siku ya ngapi ya juma kwa mujibu wa Biblia? Biblia inasema walienda alfajiri na mapema siku ya ngapi? Siku ya kwanza. Na lugha anayotumia ni wakati mfupi tu uliopita, anasema amefanya nini? Amefufuka. Na leo Wakristo wanasherehekea ufufuko wa Yesu. Wanatambua Yesu alifufuka siku ya juma ngapi? Jumapili. Habari ya Pasaka mwezi wa 4, Jumapili. Kuna Ijumaa Kuu. Kwa bahati mbaya hakuna Sabato Kuu. Alafu inafuata siku ya Jumapili ambapo Yesu alifufuka. Biblia inatuambia ni siku ya ngapi ya juma? Tumeshaona ushahidi. Kwa hiyo siku ya saba Biblia yenyewe inatuambia ni siku ya juma ngapi tunayoifahamu leo? Jumamosi. Sasa nilikuwa kuzungumza, siku hiyo nilikuwa nazungumza na wanafunzi wa Isimila. Sima mwingine atatokea ataanza kuwa mbishi kwamba ni wapi imeandikwa Sabato siku ya Jumamosi. Biblia inachoonyesha ni principle. Jamani, tuko pamoja eh? Inaonyesha kanuni tu. Biblia inadili na formula. Alafu ukishajua formula wewe unafanya application tu. Biblia imesema Yesu alifufuka siku ya ngapi? Siku ya kwanza ya juma. Sio lazima itaje Jumapili. Wewe unajua kwamba siku aliyofufuka Yesu leo inatambulika kama siku ya juma ngapi? Kama siku ya Jumapili. Ni the same na kusema mmoja akiulizwa ni nani anayehubiri akasema mwinjilisti, mwingine akasema Petro Tumaini. Alafu mnaanza kubishani, sio Petro Tumaini, huyu ni mwinjilisti. Alafu mwingine anasema sio mwinjilisti, ni Petro. Alafu na mwingine anakuja naye anabisha, sio mwinjilisti wala sio Petro Tumaini, ni mhubiri. Ni nani ambaye yuko sahihi? Wote wako sahihi, ila ni namna tofauti za kusema kitu kimoja. Sasa Biblia inasema fungu la 3 Mwanzo 2, Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya nini? Na kuifanya. Mungu alifanya mambo matatu. Mambo mangapi? Matatu katika siku hii. Jambo la kwanza, Biblia inasema alipumzika. Jambo la pili, aliibariki. Jambo la tatu, akafanya nini? Akaitakasa. Maana ya kuitakasa ni kuitenga kwa matumizi matakatifu, matumizi maalum. Na tokea hapo Sabato inasimama kama kumbukumbu ya uweza wa Mungu uliotumika katika mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, Sabato inasimama ikiwakilisha uweza wa Mungu wa uumbaji. Nimesema uweza wa Mungu wa nini? Tunalishuhudia vipi hilo? Kutoka 20 kuanzia fungu la 8. Biblia inasema maneno yafuatayo. Kutoka sura ya 20 kuanzia fungu la 8. Kutoka 20 kuanzia fungu la 8, maandiko yanasema, nitasoma kama ilivyoandikwa. Anasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato, akaifanya nini? Akaitakasa. Unapoisoma hii ni amri ya 4, inatuonyesha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, msisitizo uliowekwa hapa ni katika kitu kinachoitwa nini? Siku. Katika kitu kinachoitwa nini? Siku. Hebu ifuatilie kwa makini. Anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Anarudia tena, siku sita fanya nini? Unaona, anataja tena neno siku, eh? Fanya kazi, utende mambo yako yote. Anarudia tena, lakini siku ya ngapi? Unajua, ujiulize, anapoendelea kutaja kitu hicho hicho anakirudia tena, siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Anarudia tena, siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wala binti yako wala mjakazi wala, ametaja. Anarudia tena, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Wale wataalamu wa mahesabu, hata mimi ambaye hesabu nilipata F, ukiangalia neno siku limetajwa mara ngapi katika amri ya 4? Mara 7. Jamani, tuko pamoja? Mara ngapi? Ikumbuke siku ya saba ya Sabato, na neno siku ametaja mara ngapi? Lakini swali ni hili, kwa nini anasema ikumbuke siku ya Sabato? Anasema sababu ya kwanza ni hii, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Kwa hiyo sababu ya kwanza ambayo inaonekana moja kwa moja ya siku hii kuwepo, anasema hii siku inasimama kama nembo ya kutukumbusha kwamba yupo muumbaji aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyofanya nini? Vyote vilivyo. Kwa hiyo wanaoitunza na kuiadhimisha ni ishara Kwamba wanamtambua yupo mwenye uweza aliyeiweka siku hii kama kumbukumbu. Sababu ya pili, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5. Sababu ya pili, kwa nini ni Sabato? Kumbukumbu la Torati sura ya 5. Kumbukumbu la Torati 5. Kumbukumbu la Torati, ukisoma Kumbukumbu la Torati 5 kuanzia fungu la 12 ukaenda mpaka fungu la 15, utagundua kwamba inarudia tena kuitaja amri ya 4 kama ilivyotajwa kwenye Kutoka 20. Lakini hapa kuna kitu kingine ambacho tunakiona nacho kinaelezewa. Anasema maneno yafuatayo kuanzia fungu la 12: ishike siku ya Sabato uitakase, kama Bwana Mungu wako alivyofanya nini? Alivyokuamuru. Kwa hiyo anatuonyesha ni nani aliyeamuru siku hii iweze kushikwa na kuadhimishwa. Ni nani? Ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo wale wanaoadhimisha wanadhihirisha kwamba wanafanya haya, wanaitunza Sabato si kwa sababu wanaifuata siku, ila kwa sababu wanaitambua mamlaka ya nani? Ya Mungu aliyeamuru kwamba siku hii iweze kufanya nini? Kuadhimishwa. Na nataka nikwambie, ibada na siku inayofanyika inadhihirisha ni nani anayeabudiwa. Nitakupa huo ushahidi sio muda mrefu. Anaendelea kusema kwenye fungu la 13 Kumbukumbu la Torati sura ya 5, anasema maneno yafuatayo: siku sita fanya kazi utende mambo yako yote, lakini siku ya saba 14 ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako wala punda wako wala mnyama wako yeyote wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wapumzike vile vile kama wewe. Kuna kitu kipya hapa. Anaendelea kusema, soma kwa makini fungu la 15. Nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyooshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike nini? Sabato. Kwa nini alikuamuru uishike Sabato? Kwa sababu moja, alikutoa utumwani Misri akakuleta katika uhuru. Kwa hiyo sababu ya pili, Sabato inasimama kama ishara ya ukombozi. Jamani, tuko pamoja? Kama ishara ya nini? Ya ukombozi. Na ili uitunze Sabato ni lazima kwanza ukombolewe kutoka kwenye utumwa. Tunakwenda pamoja? Kwa bahati mbaya, na hili kosa wamefanya hata Waadventista wa Sabato wamefanya, wameikweza nembo kuliko kile inachoashiria. Sabato ni nembo. Nimesema Sabato ni nini? Ni nembo inayodhihirisha kilichoko nyuma yake. Sasa mimi nina simu hapa. Nina simu hapa. Hii simu ina nembo ya Microsoft. Nina kompyuta ina nembo imeandikwa ThinkPad. In fact ni Lenovo. ThinkPad ni toleo tu, ni version. Ninaposhika hii simu, ninapoiona hii nembo ya Microsoft, ninachokifikiria moja kwa moja tayari ninamfikiria Bill Gates. Lakini ninapoiona hii nembo, sio Bill Gates, lakini ni kampuni ambayo ni kampuni ya nani? Ya Bill Gates. Tuko pamoja? Na ninapoiona hii kompyuta Lenovo, zipo kompyuta nyingi, Lakini ninapoenda dukani nikahitaji Lenovo specifically, mwenye duka hawezi akaniambia kompyuta ni kompyuta tu, basi chukua hii inaitwa HP au chukua hii inaitwa Acer. Zipo kampuni nyingi. Yes, kompyuta ni kompyuta, lakini kuna kompyuta ya Apple, kuna kompyuta ya Lenovo, kuna kompyuta tofauti tofauti. Na ninapoenda specifically nikiwa na wazo kichwani, ninachotaka ni kampuni ya Lenovo, siwezi nikakubali kwamba kompyuta yoyote ni kompyuta tu. Kwa hiyo nikishaona nembo, tayari nembo inanipa idea ni nani hii kompyuta imetengenezwa kwa uwezo wa nani. Ninaamini tunakwenda pamoja mpaka hapo. Lakini ninapoiwasha hii kompyuta, tayari kuna kitu kinakuja tu mwanzoni. Utakuta kuna dirisha lina vyumba vinne na imeandikwa Windows 10. Ninapoona tu hiyo ni operating system Windows 10, tayari najua operating system nayo iko chini ya Bill Gates, iko chini ya Microsoft. Lakini Windows 10 sio Bill Gates mwenyewe, lakini ni nembo ambayo popote utakapoiona inadhihirisha kwamba hii iko chini ya mamlaka ya nani? Ya Bill Gates. Na yeyote atakayeingilia hiyo programu ana uwezo wa kumshtaki kisheria na akamfunga. Na ndio maana ukisoma unapoinstall inasema all rights reserved. Kwa hiyo ninapoioperate hii iko chini ya Bill Gates. Lakini ikiwa iko na operating system ya Apple, Bill Gates has nothing to do with Apple. Tunaelewana vizuri? Ninapoiona simu imechorwa tunda la Apple limemegwa, ninayemuona sio Bill Gates tena. Tayari hii nembo inaniambia ona ni mwingine kabisa, hahusiani na Bill Gates. Kwa hiyo hii nembo tayari inanionyesha hii simu iko chini ya mamlaka ya nani. Operating system ninapowasha inanionyesha kwamba software operating system iko chini ya mamlaka ya nani. Kwa hiyo nembo inapoonekana inadhihirisha mamlaka. Nembo ni zaidi ya simu, nembo ni zaidi ya kompyuta, nembo inawakilisha personality, mwenye mamlaka hicho kitu. The same applied kwa Sabato. Sabato is more than a day, ni zaidi ya siku, lakini Sabato inasimama kama nembo, nembo inayodhihirisha yupo muumbaji, nembo inayodhihirisha yupo mkombozi. Anasema kwa sababu ulikombolewa kutoka Misri, kwa sababu hiyo Bwana anakuamuru uishike nini? Sabato. Twende sababu ya tatu, Ezekiel 20 fungu la 12. Why Sabbath? Kwa nini Sabato? Na leo inaitwa Sabato ya wageni. Kwa nini? Ezekiel sura ya 20 fungu la 12. Ezekiel 20 fungu la 12. Sikia Biblia inachosema. Anasema, tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Sababu ya tatu ya kuiadhimisha siku ya Sabato. Sababu ya ngapi? Ya tatu, utakaso. Nimesema kitu gani? Utakaso. Kwa hiyo tuna sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza ni nini?
Sababu ya kwanza ni nini? Uumbaji. Sababu ya pili, ukombozi. Sababu ya tatu, utakaso. Sababu ya kwanza tumeiona Kutoka 20, si ndio? Kuanzia fungu la 8. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Sababu ya pili tumeiona kwenye Kumbukumbu la Torati, si ndio? 5. Tuko pamoja eh? Kumbukumbu la Torati 5. Si tumeiona vizuri hiyo fungu tulilosoma? Kwa sababu hiyo Bwana Mungu, kwa sababu alikutoa Misri, anakuamuru uitunze nini? Sabato. Sababu ya tatu, Ezekieli 20 fungu la 12, naliwapa sabato zangu ziwe ni ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana ninayewafanya nini? Ni ishara ya utakaso. Hizo sababu zote tatu, nimesema sababu zote ngapi? Ni sampuli tofauti tu za kuweza kudhihirisha kitu hiki kimoja. Ni sampo au sampuli tofauti zinazodhihirisha kitu hiki kimoja. Naomba nikuulize swali. Mbingu na nchi na bahari viliumbwa kwa uwezo wa nani? Wa Mungu. Jambo la kwanza. Kwa hiyo uumbaji ulifanyika kwa uwezo wa nani? Wa Mungu. Jambo la pili, ni nani aliyewatoa Israeli kutoka utumwani Misri? Ni nani? Walitoka kwa uwezo gani? Wa nguvu za kijeshi? Eh? Kwa uwezo wa nani? Kwa hiyo ukombozi unasimama ukiwakilisha uwezo wa nani? Wa Mungu. Jambo la tatu, utakaso. Kwa nini utakaso? Tunapozungumzia utakaso ni kuweka sawa kile ambacho Mungu alishakiumba kikaharibiwa. Ni uwezo ambao unaweza kumtoa mtu kama alivyo mdhambi, ukabadilisha tabia, ukabadilisha akili, ukabadilisha mienendo, mawazo, akawa taswira tofauti kabisa na alivyokuwa mwanzo. Ni Mungu peke yake mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Hakuna jina jingine lolote walilopewa wanadamu duniani litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hilo ni uwezo wa nani? Uwezo wa Mungu. Kwa hiyo vyote vitatu vinafunua kitu hiki, kitu kimoja, uwezo wa nani? Sasa usikie fungu letu kuu linachosema. Anasema, kwa maana sionei haya Injili. Sasa kuna ambao wanasema kwamba Sabato iliishia kwenye Agano la Kale. Usikilize hii kwa makini. Unaposoma Agano la Kale, kipo kitu kimoja ambacho ni principle kinachosimama kama nembo, kama kitambulisho cha uwezo wa Mungu, nacho ni Sabato. Maana yake ni hii: uweza wa Mungu baada ya kuwepo Sabato ikadhihirishwa. Popote kwenye uweza wa Mungu pana Sabato. These two things are inseparable. Hauwezi ukatenganisha Sabato na uwezo wa Mungu, hauwezi ukatenganisha. Kwa hiyo mahali popote palipodhihirika uwezo wa Mungu na Sabato ipo, japokuwa anaweza asitaje moja kwa moja. Biblia inacheza na principle, alafu Mungu ametuachia uhai, utashi wa kuapply hiyo principle popote uwezo wake unapoonekana. Kwa hiyo Paulo anaposema kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Paulo anachozungumzia ni nini anapozungumzia uwezo wa Mungu? Ni nini kinachosimama kama nembo ya kuwakilisha uwezo wa Mungu? Ni kitu gani? Sabato.
Unajua uwezo wa Mungu ndio unaowapa watu pumziko. Na Sabato inamaanisha nini? Pumziko. Kwa hiyo Paulo anaposema Injili ni uweza, anachomaanisha ni nini? Hauwezi ukatenganisha Sabato na Injili. Tuko pamoja? Hauwezi ukatenganisha Sabato na nini? Ukiondoa Sabato, umeondoa wokovu. Wokovu haupo tena. Jamani, tuko pamoja? Ukiondoa Sabato, umeondoa nini? Wokovu haupo tena. Anasema Injili ni uwezo wa nani? Uwezo wa Mungu ndio ulioumba. Uwezo wa Mungu ndio uletao wokovu, ulioleta ukombozi hata kwa wana wa Israeli. Uwezo wa Mungu ndio unaotakasa. Paulo anatuambia katika Agano Jipya, anasema uwezo wa Mungu wote uliofunuliwa katika Agano la Kale umekuja kufungamanishwa katika kitu kinachoitwa Injili inayomwakilisha Yesu Kristo. Na ndio maana unaposoma Marko anasema mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Sasa ni nini kilichofanyika? Kuna kitu cha muhimu ambacho ninahitaji tuweze kuconclude nacho, kuhitimisha nacho, ambacho kitatupa uelewa ambao yawezekana ukawa ni uelewa mpya kabisa kwa wengi wetu leo. Nacho ni hichi. Naomba nisome mafungu kadhaa. Baada ya Mungu kutoa Sabato kama kumbukumbu yake ya uumbaji, wana wa Israeli wanapotoka Misri wakawa wameabudishwa miungu mingine, hawakutunza Sabato kwa miaka yote 400 waliokuwepo Misri. Kwa hiyo wametoka hawajui habari ya Sabato, hawamtambui Mungu kama muumbaji. Ni wachache sana walioendelea kufuatilia ukweli waliokuwa wanamtambua Mungu. Na hivyo Mungu kuweza kuwarejesha kuitambua mamlaka yake na uwezo wake, wanapoendelea na safari, akafanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, alifanya muujiza wa mana. Nimesema muujiza wa nini? Muujiza wa mana wakiwa jangwani. Maandiko yanasema Israeli walishikwa na tamaa. Baada ya kushikwa na tamaa wakawa wanahitaji nyama. Kutoka sura ya 16 inaeleza hiyo, hatutaisoma. Biblia inasema Mungu akawashushia chakula kitokacho wapi? Mbinguni. Na hiki kilikuwa ni chakula gani? Kinaitwa mana. Swali ni hili, mana ilishushwa kwa miaka mingapi? Ukifuatilia, soma Kutoka 12, 13, 14, 15, Kutoka 16, utagundua Mungu alifanya muujiza wa kuwashushia mana kwa miaka 40. Na anapofanya huu muujiza, lengo lake kuu lilikuwa ni moja. Nimesema lilikuwa ni nini? Kuwadhihirishia uweza wake. Sikia sasa alivyowadhihirishia. Kulikuwa hakuna chakula jangwani, ila Mungu aliwashushia chakula kutoka wapi? Walilima? Hawakulima. Mvua ilinyesha? Haikunyesha. Ila walishindwa kula? Walikunywa. Walikunywa. Walikula. Walikula na kunywa kwa uwezo wa nani? Wa Mungu. Na Mungu alichotaka wakumbushe kingine ni memorial, siku inayosimama kama nembo, na wale wanaodhihirisha kwamba wanaambatana na yeye na kuitambua mamlaka yake lazima waweze kuikumbuka. Alishusha mana kwa siku 6, akawapa maelekezo yafuatayo. Akasema kila siku mana itashuka, mnatakiwa kuokota chakula cha siku hiyo tu, atakayeokota na cha kesho yake. Kuna kitu kilichotokea. Unaposoma Kutoka 16 inasema aliyeokota cha kesho yake, maandiko yanasema alipoamka asubuhi alikuta kitu gani? Kimeoza, mabuu yanatembea funza. Ilipofika siku ya 6, siku ya Ijumaa, Mungu alinyesha akawaambia waokote cha siku ngapi? 2. Cha siku ya Ijumaa na Jumamosi, siku ya 6 na siku ya 7. Ilipofika Sabato, mana haikushuka kutoka mbinguni.
Alafu kile kilichookotwa siku ya Ijumaa hakikuoza mpaka siku ya Jumamosi. Alifanya hivyo kwa kipindi cha miaka 40. Nimesema kipindi cha miaka mingapi? 40. Utamultiply miaka 40 kwa mwaka kuna sabato ngapi? Miaka 40 kuna sabato ngapi? Mungu anarudia the same miracle. Kwanza kuwaonyesha uwezo wake, alafu pili kuwakumbusha umuhimu wa kuitambua mamlaka yake na kuitambua siku iliyosimama na ambayo mpaka leo bado inasimama, kudhihirisha kwamba unapoadhimisha, unaiadhimisha, unafanya mambo hayo, unayafanya hayo kwa mamlaka ya nani? Naomba nikuulize swali. Kama unaadhimisha siku ya Sabato, siku ya Jumamosi, swali langu ni hili: unafanya hayo kwa mamlaka ya nani? Kwa mamlaka ya nani? Na inadhihirisha uwezo wa nani? Ndio maana anasema siku inasimama kudhihirisha uwezo wa aliyeisimamisha. 40 years. Shetani kwa kulitambua hilo, naelekea sasa kwenye kilele cha somo. Usinikose hapa kama umenikosa huko kote. Shetani kwa kulitambua hilo aliamua kuiondoa siku, akaiweka kando. Na baada ya kuiweka kando, inamaanisha pia aliondoa na nini? Uwezo. Na ukakaa wapi? Kando. Na baada ya kuondoa akaleta substitute. Sasa sitazungumzia hayo sasa hivi. Tunalishuhudiaje hilo kimaandiko? Sasa ili unifuatilie kwa makini. Ndio maana leo utakuta kuna siku nyingi za ibada badala ya Sabato peke yake ambayo Mungu aliiweka. Nenda kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 24. Isaya 24. Isaya 24. Kuna kitu cha ajabu sana maandiko yanakizungumza hapa. Na kabla Isaya utaweka kama una peni utaiweka hapo kwenye Isaya 24. Tutaanza na Zaburi 119 fungu la 126. Zaburi 119 fungu la 126. Maandiko yanasema maneno yafuatayo. 119 126 Zaburi. Maandiko yanasema, wakati umewadia Bwana atende kazi. Kwa nini atende kazi? Kwa kuwa wameitangua nini? Sheria yako. Twende fungu la pili. Isaya 24 fungu la 5. Isaya 24 fungu la 5. Katika sheria yake Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato, kwa sababu alijua mwanadamu yuko katika hatari ya kuweza kuisahau. Na shetani kwa kujua hilo, ilifikia hatua ikabidi aitangue, aibadilishe sheria. Sikia, Biblia inaeleza vizuri kwa uwazi kabisa, Isaya 24 fungu la 5. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria. Anasema wamezibadili amri. Isome kwa makini. Kwa maana wameziasi sheria. Alafu kinachofuata anasema wamefanya nini? Wameibadili. Wameifanya nini? Wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Hivi binadamu anaweza akaasi sheria ya Bwana, anaweza akaibadili amri, anaweza akalivunja agano la milele?
Naomba nikuulize swali, anaweza au hawezi? Kuna binadamu anayeweza kubadilisha sheria ya Mungu? Lakini Biblia inasema kuna binadamu aliyefanya nini? Inamtaja. Nenda Danieli 7 fungu la 25. Nitamuelezea vizuri huyu wakati wa mchana. Danieli 7:25. Danieli 7:25 inasema yupo binadamu, upo utawala ambao ungeweza kufanya hivyo, na ulitabiriwa. Mungu alishaliona, akasema, akaonya kupitia manabii wake. Anasema naye atanena maneno kinyume chake aliye wapi? Aliye juu. Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye wapi? Aliye juu. Naye ataazimu kubadili majira na nini? Na sheria. Nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Danieli sura ya 7. Danieli sura ya 7 inazungumzia wanyama wanne. Maana ya mnyama ni utawala katika Biblia. Tutaangalia vizuri kinagaubaga baadaye. Mnyama wa kwanza ni simba mwenye mabawa ya tai, na maana yake. Mnyama wa pili ni dubu. Mnyama wa tatu ni chui, ana vichwa vinne. Mnyama wa nne, Danieli alikosa jina la kumpatia. Alisema ni mnyama wa kutisha, ana pembe 10. Pembe inasimama kuwakilisha uwezo. Na ndio maana ukiona ng'ombe mwenye pembe, uwezo wake uko kwenye nini? Akitaka kukushughulikia anakushughulikia kwa nini? Pembe. Mnyama wa nne ukisoma Biblia inasema anawakilisha ufalme, na hizi pembe 10 ni wafalme watakaotoka ndani ya ufalme mmoja. Ni nini tutaangalia baadaye. Kwa kifupi, Biblia ilikuwa inatabiri kuibuka kwa mataifa ambayo yameoccupy territory sasa hivi ya sehemu inayoitwa Ulaya ya Magharibi. Lakini anasema katika hizi falme 10, katika fungu la 25 tuliosoma, anasema baadaye akaona uliibuka ufalme mwingine uliowakilishwa na pembe ndogo. Huu ufalme ukang'oa falme tatu, na baada ya kung'oa ufalme tatu, huu ufalme ulikuwa una macho na kinywa, ila ulikuwa hauna masikio. Maana yake ni kwamba una uwezo wa kunena na kuona, ila hausikii cha mtu. Na anaendelea kusema ufalme huu ukanena maneno makuu ya makufuru. Tunakwenda pamoja? Maneno makuu ya nini? Ya makufuru. Sasa ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 8 kuanzia fungu la 11 na 10 na kuendelea pale, utagundua neno kufuru katika Biblia. Wayahudi walipomwona Yesu na mtu mmoja amekuja akafanya muujiza wa kumponya, akamwambia enenda zako, umesamehewa dhambi zako. Wakasema huyu anakufuru. Ni nani mwenye mamlaka ya kusamehe dhambi isipokuwa nani? Isipokuwa Mungu peke yake. Kwa hiyo utawala huu ukatwaa mamlaka ya Mungu ya kusamehe dhambi, ukajitwalia. Jambo la pili, Biblia inasema yapo mambo zaidi ya matano imeelezewa yalifanywa na utawala huu unaowakilishwa na pembe ndogo. Kitu kimojawapo anasema uliazimu kubadili majira na nini? Uliazimu kubadili majira na nini? Na sheria. Swali ni hili. Ninapoenda kwenye conclusion sasa, mnaweza mkaenda kukaa. Baadaye tutaangalia vizuri, hata ukiikunja tu mara mbili haina shida. Baadaye tutaangalia vizuri. Sasa hivi nahitaji tuweze kupata ushahidi wa kimaandiko. Kuna utawala katika historia ya dunia ambao uliwahi kutawala ukabadilisha, kwa sababu Biblia inatabiri. Sisi ili kuona utimizo tunaangalia tu katika historia, tunaangalia movements za wanadamu. Kuna utawala ambao ulibadilisha sheria za Mungu, ukabadilisha na majira pia, yaani namna tunavyoyatambua majira, ukabadilisha na dunia yote ikafuata. Jibu rahisi ni ndio. Tuko pamoja? Na utawala huo ni utawala gani? Ni utawala ambao dunia nzima unaufahamu kama mamlaka. Nimesema kama nini? Mamlaka ya kipapa. Nimesema mamlaka ya nini? Ya kipapa. Sasa mamlaka hii, in fact Biblia inasema iliwaua watakatifu. Huo ni ushahidi ambao uko wazi. Hata mwaka 2000 Papa alisimama hadharani akaomba msamaha kwa mauaji ambayo yamefanyika na utawala wa kanisa hili kwa kipindi kirefu. In fact ukisoma kitabu kimoja kinaitwa Pambano Kuu, kinasema watu waliouawa na utawala huu katika zama zinazoitwa zama za giza na zama nyingine, idadi yao inafahamika mbinguni tu. Inafahamika wapi? Hakuna binadamu aliyeweza kucompute calculation ya watu walioweza kuuawa. Lakini uasi mkubwa uliofanywa na utawala huu ni kuibadili sheria ya nani? Ni kuibadili sheria ya nani? Sasa naisoma hii katika kitabu hichi kinaitwa Bustani ya Katekista, Mhubiri Mlezi Mwalimu wa Dini. Kitabu hiki watakaohitaji kinapatikana ukienda hapo jimboni kwenye bookshop ya kanisa la Roman Catholic, kinapatikana pale. Bustani ya Katekista, Mhubiri Mlezi Mwalimu wa Dini, ufafanuzi wa neno la Mungu katika mazingira mbalimbali, majibu kwa wale wanaotafuta ukweli. Kimeandikwa na Padre Raphael Roju WF. Padre huyu kupitia kitabu hiki anaenda kutuonyesha na kutudhihirishia kwamba mamlaka ya kanisa hili kwa hakika ilibadilisha sheria. Ninaenda kusoma katika ukurasa wa 74. Sitasoma mengi, mengine nitasoma baadaye. Ukurasa wa 74, kaa nayo tu utanipatia baadaye. Ukurasa wa 74. Sasa usikie padri anauliza swali. Kwa nini tunasali siku ya Jumapili sio Sabato? Kwa hiyo padri anachotufundisha jambo la kwanza, Jumapili ni Sabato au sio Sabato? Sio Sabato. Tuko pamoja? Masomo ni mengi yanasisitiza kwamba Wayahudi walipaswa kupumzika na kusali siku ya Sabato. In fact, Biblia inasema Sabato sio kwa ajili ya Wayahudi. Ila Biblia inasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Si Marko 2 inasema hivyo, eh? Ni fungu la 27 na 28. Lakini baada ya kufufuka kwa Yesu, Wakristo ni kina nani? Wakristo walionelea waadhimishe siku ya Bwana. Siku hiyo Yesu alipotoka kaburini, ndipo alipodhihirisha kwamba ameshinda mauti. Kihistoria, sikia padri anachosema, tunaelewa kwamba Wakristo wa kwanza waliendelea kuadhimisha siku ya Bwana Jumamosi walivyozoea Wayahudi, hasa Wakristo waliotoka dini ya Kiyahudi. Wale ambao walikuwa wanatoka upagani hawakujisikia kuwa wanabanwa na sheria zile. Kwa hiyo kuna watu wapya wanakuwa introduced hapa wanaotoka kwenye nini? Kwenye upagani. Wanasema hizi sheria kwetu hazina mamlaka. Walikuwa wakizingatia kwamba Yesu alifufuka siku ya ngapi? Ya kwanza, kesho yake Sabato. Roho Mtakatifu aliwashukia mitume siku ya kwanza ya juma. Matendo 2:1. In fact ni sababu ambazo hazina ushahidi wa kimaandiko.
Kufanya watu waadhimishe siku ya kwanza ya juma, Jumapili. Sababu nyingine ya kusali Jumapili ni hii: wafuasi wa Yesu walitaka kujitofautisha na waumini wa dini ya Kiyahudi. Walitaka kujitofautisha na waumini wa dini gani? Ya Kiyahudi. Sasa ukisoma Yohana sura ya 4 kama sio sura ya 6, Yesu anasema wokovu unatoka kwa nani? Unatoka kwa nani? Ukitaka ujitofautishe na Wayahudi, hata Biblia unatakiwa ufanye nini? Uikatae. Kwa sababu walioandika ni watu gani? Wayahudi. Agano la Kale tena iliandikwa, walikuwa wanazungumza lugha ya Kiebrania. Tuko pamoja? Sikia sasa hichi kilichotokea. Anasema polepole Wakristo wakaanza kuzoea kukutana, kusali, kusoma masomo yao na kuumega mkate Ekaristi siku ya kwanza. Amenukuu Matendo 20 fungu la 7. Desturi hiyo ikaenea popote. Ndivyo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 321 Mfalme Konstantino alivyotangaza rasmi kwamba Jumapili iwe siku ya Bwana, Wakristo wapumzike na kufanya nini? Na kusali. Hayo ndiyo mapokeo ya makanisa mengi. Niishie hapo kunukuu, mengine nitanukuu baadaye. Ni nani aliyeamuru watu waadhimishe na kusali siku ya Jumapili? Ni nani? Mfalme nani? Konstantino. Kwa nini alifanya hivyo? Naomba nikuulize swali linalohitaji common sense tu. Uondoke hapa Ifunda. Ashumu umeondoka, imepita miaka, una familia yako. Siku umerudi Iringa unasema ngoja leo nikasali pale Ifunda, nikaonane na kina mzee nani niwasalimie, nikumbushie enzi nilizokuwa shuleni. Unafika pale barabarani unakuta kibao kilichokuwa kinaelekeza kanisani, sawa, kimeandikwa New Petro Tumaini Bar and Guest House. Anyway, unasema huku watakuwa wamefungua bar na guest house. Unafika hapo unakuta kibao kinaelekeza hapa kwenye kanisa, New Petro Tumaini Bar and Guest House. Anyway, unaweza ukasema iko hapa juu. Unafika hapo mbele kwenye kanisa, kwanza unakuta hili lilibomolewa, imeinuliwa gorofa ya maana, alafu imewekwa nembo pale, New Petro Tumaini Bar and Guest House. Kile kibao kinakuambia nini? What does it tell you? Ukikiona kibao kinakutambulisha kilichomo wapi? Kilichomo wapi? Ukishakiona kuanzia kule barabarani, umekiona na kingine, umeiona na nembo juu ya je, una haja ya kuuliza ni nini kinachoendelea ndani? Eh? Kwa sababu nembo inadhihirisha ni mamlaka gani iliyoko ndani. Tuko pamoja eh? Tunaelewana vizuri? Na kwa kubadilisha Sabato na kwa kuwaamuru watu wasali siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma, ilikuwa ni kubadilishwa kwa mamlaka kutoka kwa mamlaka ya aliyeiweka Sabato kwenda kwa mamlaka ya aliyeiweka siku ya ngapi? Siku ya kwanza ya juma, siku ya Jumapili. Kwa hiyo siku ya Jumapili inasimama ikitambulisha mamlaka na uweza wa utawala wa Rumi iliyounda kanisa la Kikristo ambalo linaitwa Roman Catholic. Tunakwenda pamoja. Wanaoiadhimisha Sabato wanafanya hayo kwa uwezo wa nani? Wanaoiadhimisha Jumapili, aidha kwa kujua au kutokujua, wanafanya hayo kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa utawala ulioweka siku. Kwa hiyo Jumapili inasimama kama nembo.
Na ndio maana ukisoma katika machapisho yao, kanisa la Roman Catholic utawala, kwenye chapisho moja linaitwa Prompta Bibliotheca, inasema Sunday is the mark of our authority. Kama nilivyoshika simu imeandikwa Microsoft, chochote kitakachotokea nina uwezo wa kuwashtaki Microsoft. Sabato inaposimama inamtambulisha Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, Mungu aliyewakomboa watu kutoka Misri, Mungu anayewakomboa watu kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Inasimama kudhihirisha uwezo wa Mungu kuweza kuwatakasa watu wake. Vivyo hivyo Jumapili inasimama kudhihirisha mamlaka bandia ambayo imesimama kuwa counterfeit ya mamlaka ya Mungu. Na mamlaka hii ili kudhihirisha kwamba ni mamlaka yake, iliposimama ikabadilisha mfumo wote. Mfumo wa wanadamu wanavyomwabudu Mungu ikabadilisha. Mfumo wa wanadamu wanavyoungama dhambi ikabadilisha. Nimalizie kwa kuonyesha ushahidi, na huo ushahidi unapatikana kwenye kitabu hiki. Sikia mamlaka hii ilivyobadilisha tu hiyo nembo na vitu vyote vikabadilishwa ndani. Kama unavyoona nembo ya kanisa inakudhihirishia ni ibada inaendelea ndani, nembo ya bar na guest house inakudhihirishia ndani kuna pombe. Hata siku ya ibada ilipobadilishwa, kilichobadilishwa sio siku, sio nembo tu. Badiliko la nembo linaonyesha badiliko la sistimu yote iliyoko ndani. Sikia hii, ukurasa wa 34 anasema fungu la swali la 163 ni Katekisimu Katoliki jimbo la Iringa, toleo la 12 mwaka 2008. Na hii niliipata hapo Don Bosco, na mdogo wangu alikuwa anasoma hapo, wakagawiwa hii wanafunzi. Sikia inachosema. Nani ana uwezo wa kuondoa dhambi? Anajibu, ana uwezo wa kuondoa dhambi ni askofu na padri. Mwisho wa kunukuu. Biblia inasemaje? Nani mwenye uwezo wa kuondoa dhambi? Nataka nikuonyeshe kwamba kubadilishwa kwa siku ilikuwa ni kubadilishwa kwa mamlaka. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 fungu la kwanza. Anasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye nini? Mwenye haki. Ni nani anayetuombea tukitenda dhambi? Ni askofu na padre? Yesu Kristo. Kubadilika kwa nembo kunadhihirisha kubadilika kwa mfumo wote. Kwa hiyo leo dunia, watu wengi wanaabudu kile wasichokijua. Watu wengi wanamwabudu yule wasiyemjua, na wanaabudu wakidhani kwamba wanamwabudu Mungu, kumbe wanamwabudu mwanadamu. Wanadhani kwamba wanafuata mapenzi ya Mungu, kumbe wanafuata mapenzi ya mwanadamu na mapenzi ya shetani. Wanadhani kwamba wako kwenye njia ya wokovu, kumbe wako kwenye njia inayoelekea upotevuni. Biblia inasema wameibadili amri, wamelivunja agano la milele, na kwa sababu hiyo laana inaitafuna dunia yote. Na Kristo anahitaji aweze kuwaokoa watu wake mchana wa leo. Na Kristo anachofanya cha kwanza ili kuweza kukuokoa, katika Yohana 8 sitasoma. Kitu cha kwanza anasema atakuletea ukweli ili uondokane na ujinga. Ukidhani kwamba Jumapili ni Sabato, kumbe Sabato ni Jumamosi. Ukidhani kwamba unaweza kuabudu siku tu yoyote, kumbe siku unayoabudu inadhihirisha mamlaka ya aliyeiweka. Ukidhani kwamba unamwabudu Mungu, kumbe unamwabudu mwanadamu.
Ukidhani kwamba unaenda kufanya kitubio kwa Mungu, kumbe unaenda kufanya kwa mwanadamu, na dhambi yako haijawahi kusamehewa. Kitu cha kwanza, Kristo analeta ukweli. Biblia inasema nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka nini? Nayo kweli itawaweka huru. Na leo tumekuwa na siku hii maalum kwa ajili ya wageni pamoja na wenyeji kudhihirisha ipo mamlaka moja tu, upo uwezo mmoja tu, uweza wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Na Sabato inasimama ikidhihirisha uwezo wake. Na upo utawala uliobadilisha kwa kuondoa siku hii katika vichwa vya watu, ikaondoa uweza wa Mungu uletao wokovu. Na hivyo watu wamebaki kuweza kushikilia kaida, kushikilia taratibu tu za kiibada. Na hao ndio Kristo anaotaka aweze kuwaokoa watu wake ambao wako kule Catholic, watu wake ambao wako kule Lutheran, watu wake ambao wako kule Uislamu, watu wake ambao wako kule Anglikana, watu wake ambao wako, ukiangalia dini zote principally kuna siku mbili tu, Jumamosi na juma ngapi? Na Jumapili peke yake. Jumamosi inasimama ikimwakilisha Mungu, Jumapili inasimama ikiwasilisha utawala wa kipapa. That is the mark. Na ndizo siku nataka niwaambie zitakazoenda kusimama siku mbili. Na kila mwanadamu aliyeko duniani ni lazima atafanya maamuzi. Atamwabudu Mungu katika siku yake inayowakilisha nembo yake au chapa yake au muhuri wake, au atasali siku ya Jumapili inayowakilisha nembo na chapa ya mnyama. Ndio chapa inayozungumziwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Ni lazima ufanye maamuzi sasa. Tunapoenda kuhitimisha ibada hii, naomba niweze kukuuliza swali. Umekuwa ukifanya ibada katika siku gani? Na umekuwa ukifanya hayo kwa mamlaka ya nani? Rudi kwenye kichwa cha somo. Ninaamini mpaka hapa unajibu. Unayafanya kwa mamlaka ya Mungu au unayafanya kwa mamlaka ya Mfalme Konstantino ambaye anawasilisha utawala huo? Mchana wa leo, Kristo anahitaji watu ambao wataingia chini ya mamlaka yake. Kristo anahitaji watu ambao wako tayari kutoka kwenye mfumo wa kibinadamu na kuingia kwenye mfumo wake. Watu ambao wataitupa nembo na kuifuata, kuishikilia nembo yake. Lakini kabla ya hivyo, anataka waweze kufanya badiliko la moyoni, waweze kuamua kwamba mimi tangu sasa niko tayari kuweza kuitambua mamlaka ya Mungu, na kwa kudhihirisha kwamba nimeitambua, maisha yangu nahitaji yaweze kuondolewa nembo. Jumapili itoke, Sabato Jumamosi iweze kusimama badala yake. Na watu watakapoona hawataona siku, wataona kile ambacho tayari kimeshafanyika katika moyo wako. Ni wangapi ambao wanamuomba Mungu awasaidie kwamba mimi sikuelewa mambo haya, sikuelewa, kumbe ni zaidi ya siku. Inawakilisha Mungu ambaye tunamwabudu, mamlaka inayosimama. Na anasema kwamba mimi nilikuwa sijaitambua hii nembo ya Mungu, nilikuwa sijatambua uwezo wake, nilikuwa sijatambua kwamba siku hii ya Sabato ya Jumamosi inadhihirisha uwezo wake. Na wale wanaohitaji kutakaswa, wanaohitaji kukombolewa, ni lazima waweze kuitambua. Niko tayari kuweza kuitambua Sabato ya Bwana.
Fumbe macho tuombe. Baba yetu mtakatifu, uishie mahali pa juu mbinguni, nimesimama kwa nafasi yangu na yale ambayo wewe ulisema katika neno lako nimeyawasilisha, lakini natambua kuna uweza mkuu kuliko maneno haya yanayoletwa kwa lugha ya kibinadamu. Siwezi kuongea na mtu yoyote aliyeko hapa mpaka afanye maamuzi, lakini wewe ukizungumza, kila mmoja wetu ana uwezo wa kufanya maamuzi. Siwezi kumwokoa mtu yoyote, lakini uweza wako umesema huleta wokovu kwa kila anayeamini. Wapo wengi wetu ambao wametawaliwa na dhambi katika maisha yao. Yesu katudhihirishie uweza wako uletao wokovu.
Wapo vijana na mabinti ambao wamefanya maamuzi ya kuweza kufuata wewe baada ya kuisikia kweli yako. Kawapatie nguvu, kawapatie ujasiri wa kusonga mbele kupitia kile ambacho wamejifunza mchana wa leo. Kaendelee kunena nasi kupitia Roho wako Mtakatifu, akaendelee kututhibitishia, atuongoze kwenye kweli yote na kutuhakikishia kwa habari ya dhambi na kwa habari ya haki, na utuongoze tuzidi kuiona nuru yako. Wale ambao wameamua wanahitaji kujifunza zaidi, Yesu tunaomba ukaweze kujidhihirisha kwao katika namna ya pekee kuliko ambavyo umewahi kujidhihirisha. Wale ambao wamesita kufanya maamuzi, wameshindwa kusimama mbele ya watu, kawawezeshe kufanya maamuzi thabiti kabla leo jua halijatua, na waamue kuweza kufuata wewe. Tunaamini yeyote anayekuja kwako, aidha mbele ya macho ya kibinadamu au ikiwa hata katika uficho, unachoangalia ni maamuzi ya moyoni ambayo yanadhihirishwa na badiliko la maisha. Tunaomba uweza wako huo uletao wokovu ukaweze kutenda kwa kila mmoja wetu na maamuzi aliyofanya kwa nyanja yake kuliko vile ambavyo tunaweza kufikiria au kutarajia. Naomba uendelee kuwa pamoja nasi, kwa nimeomba kupitia jina la Bwana Yesu Kristo. Amina. Bwana atubariki sana. Sisi tunaweza.